Kibinafsi Namungo hatutishi. Ya, najua Namungo ni mzuri, ana wachezaji wazuri, ana wachezaji wa viwango, na mimi pia timu yangu ya Simba Sport Club naiamini. Ya, naamini, najua kuna makosa baadhi hapa, baadhi ya mechi zilizopita hapa yalikuwepo makosa, lakini naamini benchi la ufundi lisharekebisha yale makosa. Naamini timu yangu leo inashinda hapa Namungo atoki Benjamin Mkapa. Naamini hivyo. Moses Phiri Jemedari. Ya, nampa salute, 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 salute uhakika. Ya, Sako mzee wa kunyunyiza.
Leo hii mzee wa kunyunyiza, lakini Simba mmekuwa na matokeo ya mang'amng'amu, yani mnapata pointi 3 sawa, lakini ushindi wenu wa mang'amng'amu, yani ule mpira mmekuwa muoni mashabiki.
Ya, lazima atanyunyiza. Ya.
Leo hii unadhani unaenda kushuhudia kitu cha tofauti kulinganisha na mechi ambayo wamecheza dhidi ya Ihefu?
Kama nilivyokuambia, sawa, najua uongozi ushaona mapungufu yapo sehemu ya sawa. Najua viongozi kama viongozi washakaa, wameshaangalia benchi la ufundi zima, washagaongea yale makosa, najua hatajirudia kwa siku ya leo. Ya, kwa sababu kitu chetu cha muhimu zaidi ni pointi 3 kwa Benjamin Mkapa. Naamini hivyo Simba Sport Club leo inanipa raha. Kwanza Simba inanipa raha siku zote.
Ndio.
Siwezi kushangilia timu yote hapa Tanzania.
Ndio.
Na kwa ahidi, sawa, mimi mtoto wangu Mungu akinijali akaja kushabikia timu ya Yanga, mimi anahama nyumbani. Kwa sababu anahama nyumbani, naipenda Simba. Yeah.
Mwanao akishabikia Yanga?
Anahama nyumbani.
Lakini unajua Simba kihistoria ametoka kwa Yanga. Sasa unachokifanya kwamba mwanao akiwa timu tofauti na wewe, kwa maana akiwa timu ya mtani wako, anatokaje nyumbani wakati yeye pale ndo anakuwa yupo kwake
Mimi ni kizazi kipya. Mimi najua Simba imetokea kwa Yanga, najua hilo, lakini mimi ni kizazi kipya. Sawa? Naangalia wakati uliopo sasa hivi, siangalii nyuma. Ya, ndio maana nimetoka kuipenda Simba zaidi. Ya, kwa hata mwanangu akija kushabikia timu ya Yanga au afadhali ashabikie timu zingine, lakini sio ashabikie Yanga. Yanga naichukia.
kabisa?
Haki ya Mungu, Yanga naichukia. Yaani mimi atahama nyumbani, serious. Yeah.
Yaani Yanga hii pamoja na kuiwakilisha vyema Tanzania kuna michuano ya kimataifa, lakini wewe bado yani
Mi bado, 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 bado.
kutoka moyoni
Yeah. Kutoka moyoni. Blaza, nimelizia kutoka moyoni.
wanakutazama wananchi, ongea nao wananchi.
Yeah, mimi naongea nao nasema hivi wananchi, sawa, wameenda kimataifa, sawa, wameingia makundi shirikisho, si ndio?
Ndio.
Sawa. Naamini watapigwa nje ndani kwa sababu wanakutana na timu imara zaidi, sio kama ile Club Africans, sawa. Club Africans ni timu nyepesi sana. Natolea mfano tungecheza na ile Club Africa, sawa, mimi naamini tungeipiga nje ndani. Sawa, kwa nini Yanga binafsi Yanga ishindwe kucheza mchezo vizuri nyumbani hapa, waende kucheza mchezo vizuri kule?
Ila binafsi kutoka moyoni, yani wewe Yanga
Mimi Yanga no, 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 sipendi kabisa.
kabisa.
Kabisa kutoka moyoni.
Yani hata wakisema uzalendo kwanza.
Haiwezekani. Mimi haiwezekani. Naipenda Simba.
Ndio.
Blaza, naipenda Simba na kwa maana
Yes, wewe unaipenda Simba sawa. Kila mtu anafahamu hilo kwamba wewe shabiki wa Simba na unaipenda Simba.
yeah.
Lakini haikuzuii wewe, haikufanyi wewe kuichukia Yanga kiasi hicho. Inapokuja swala la kuweka uzalendo mbele, ina maana kwako wewe ni tofauti.
Kwangu tofauti, yeah, kwa sababu Simba ikicheza kimataifa nitaenjoy, lakini ikicheza timu pinzani nitazidi kuumia moyo wangu.
Kwa hiyo huwa unajisemea tu potelea pote.
Pote la pote timu pinzani, lakini Simba Sport Club hata iende klabu ichukue, tolee mfano kama imechukua klabu ubingwa, sawa. Watu hawatokaa.
Kabisa.
Najua hata mashikaji zangu hawatokaa. Nitawasumbua kweli. Yeah.
Bwana, mimi nikutakie kila la heri na maandalizi mema mechi ya leo.
Asante sana, anakufa Namungo leo hapa.
Na Mungu anakufa.
Anakufa.
Goli ngapi, chuma ngapi?
Namungo najua Moses Phiri ana siku kadhaa hapa hajafunga hizi mechi zilizopita, yeah.
Ndio.
Na hakika leo anafunga goli 2.
Mpe saluti kwa heshima yake.
Alafu nampa saluti kubwa sana.
Kwa heshima yake.
Yaani tena mikono miwili blaza.
Wana Simba namna hiyo akiwa wanatamba kuelekea mechi hii ya leo dhidi ya Namungo. Tusubiri matokeo yatakuwaje hapo baadaye.
Ndio sisi.